Jazao min jinsi al-amal, malipo yametokamana na ile ile amali ambayo mja aloifanya. Tukimkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja, basi yeye pia kadhalika jalla jalaluhu hutukumbuka na kututaja. Man dhakarani fi nafsihi, basi yule ambaye atanitaja na kunikumbuka katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi kadhalika humkumbuka na humtaja katika nafsi yangu yeye subhanahu jalla jalaluhu. Waonaje Allah subhanahu wa ta'ala awe anakutaja na kukumbuka katika nafsi yake yeye jalla jalaluhu. Waman dhakarani fi mala'in, na yule ambaye atanikumbuka na kunitaja mbele ya hadhara ya watu, dhakartuhu fi mala'in khairin minhu, na mimi kadhalika nitamtaja mbele ya mjumuiko ulio bora zaidi kuliko mjumuiko wake. Aljaza min jinsi al-amal, kuunganisha safu za sala. Waman wasala saffan, na mwenye kuunganisha safu, wasalahu Allahu, na Allah azza wa jalla humuunganisha. Yasiluhu bimadha? Yasiluhu birahmatihi subhanahu, wa yasiluhu bikaramihi, wa yasiluhu bifadlihi jalla jalaluhu. Kama ulivyounganisha safu ya swala, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuunganisha wewe kwa rahma zake, anakuunganisha na fadhila zake nyingi, na anakuunganisha wewe na ukarimu wake uliojaa utukufu mkubwa sana. Hakuna kitu kitakachokuharibikia wakati Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuunga. Wakukate watakaokukata, wakukimbie watakaokukimbia, wakuache watakaokuacha, lakini ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuunganisha, basi hawa wengine wote hawakujalishi. Waman qata'a saffan, na mwenye kukata safu, qata'ahu Allahu, na Allah azza wa jalla vile vile humkata. Aljaza min jinsi al-amal. Katika hadithi qudusi Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mja wake, yabna adama, ewe mwanadamu, anfiq, toa, yunfaq alaik, na mimi pia nitakutatoa nikupe. Kwa maana ya kwamba Allah azza wa jalla atamlipa mja huyu kwa mujibu wa vile yeye alivyofanya. Kama ulivyotoa na Allah azza wa jalla hukupa, kama unavyosaidia na Allah azza wa jalla hukusaidia, kama unavyowatoa watu katika mashaka na katika tabu na katika umaskini na katika ufukara na katika hali zao ngumu mbalimbali wanazopitia Waislamu katika maisha, na Allah azza wa jalla vile vile atazidi kukupa. Hakuna hata mara moja utakapotoa ambapo Allah azza wa jalla hakupi. Na kinachotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni bora zaidi na ina baraka zaidi na ina fadhila zaidi kuliko kile ulichokitoa wewe kumpa ndugu yako Muislamu. Aljaza min jinsi al-amal.